Serikali ya kaunti ya Murang'a kumradhi, inapania kujenga uwanja wa kimataifa utakaohimili idadi kubwa ya wanariadha wanaochipuka kutoka eneo hilo la kati. Gavana wa kaunti hii Mwangi wa Iria alizindua mpango huo mapema hii leo, huku akidokeza kuwa atachukua miaka 2 hivi ama utachukua miaka 2 hivi uwanja huo kuwa tayari.
Mipango ya kujenga uwanja wa Murang'a inazidi kushika kasi na kaunti hii sasa imezindua mipango yake huku ikipania kujenga uwanja unaotarajiwa kuwa wa kisasa. Na uwanja huu unatarajiwa kuwa tayari baada ya miaka 2 hivi kulingana na gavana wa kaunti hii Mwangi wa Iria.
We are also encouraging neighbors here to put up residential areas, hotels for that purpose, so that when people come here for training, they are accommodated.
Mbio za Ndakaini zimefanya kaunti hii kupata umaarufu, japo changamoto zimekuwa ni kutokuwepo kwa uwanja wa hadhi. Wengi wa wanariadha wamelazimika kupiga lundi hadi maeneo mengine kujifua. Aidha, uwanja huu utakuwa una mvuto kwa wanariadha humu nchini, hali kadhalika wa kimataifa.
In making sure that this becomes one of the best international training camps in this country.
Hata hivyo, changamoto katika mipango hii ni kutowiana kati ya serikali na wafadhili wa kibinafsi. Kaunti zingine zilizoboresha ama kujenga viwanja vipya ni Machakos na Meru, hali kadhalika uga wa Moi wa Kisumu. Kisumu ulitarajiwa kuwa mwenyeji wa baadhi ya michuano ya Gor Mahia, lakini uga huu bado haujakuwa tayari na malumbano na minunguniko imekithiri. Sasa ni maandamano ya hapa na pale kujaribu kutafuta suluhu ambayo inaonekana kuwa kitendawili kisichopata mteguzi. Hassan Juma, KTN Michezo.